Nina uhakika kwamba hii video Wamarekani wengi wenye asili ya Afrika ama Wamarekani weusi hawataipenda, na vile vile pengine baadhi yao wanaweza wakabadilisha hata msimamo wao wa nani ambaye watampigia kura katika uchaguzi wa rais wa Marekani kati ya Joe BIDEN na Donald Trump. Hii hapa ni video ambayo ina trend sasa hivi kule katika mtandao wa kijamii wa X, ambayo inamuonesha mgombea wa urais ambaye ni rais wa sasa wa Marekani Joe BIDEN akisalimiana na wafuasi wa chama chake cha Democratic katika moja ya mikutano hii anayozunguka, mikutano ya kampeni na mambo kama hayo. Kuna huyu dada ambaye alikuwa ameshikilia bango ambalo limeandikwa BIDEN Harris, kwa maana ya Joe BIDEN pamoja na Kamala Harris ambao ni ndio wagombea upande wa chama cha Democratic. Lakini inaonekana kwamba Joe BIDEN kama amembagua huyu dada ambaye ni Marekani mweusi, tofauti na wengine ambao walikuwa hapo ambao ni wazungu. Unaona kabisa kwamba huyu dada alikuwa anamsubiria Joe BIDEN kwa hamu kubwa aweze hata kupiga naye selfie ama amkumbatie kama alivyokuwa anafanya kwa wengine. Lakini Joe BIDEN kwa makusudi kabisa hapa inaonekana alimpuuza na kwenda kwa wengine, na hiyo ilimwacha huyu dada akiwa amepata mfadhaiko fulani, kilimnyima raha kwa sababu ni kama BIDEN alimtenga makusudi. Sasa mmoja aliyeposti hii video ambaye anaitwa John Curtis ameandika, "A smitten black girl rejected by BIDEN who instead stopped to take selfies with old angry white women." Unaona eh? Ambao kuna huyu bibi alikuwa pembeni hapo, ni kama alikuwa anamfokea huyu dada pia. Kwa hiyo amefanya hivyo vyote, kukumbatiana na kuchukua selfie na hawa wazungu, lakini akagoma ama kwa makusudi kabisa hakufanya hiki kwa huyu binti. Mwingine tena aliposti hii video akaandika, "The moment she realized that her hero doesn't like black people," kwamba muda ambao dada huyu aligundua kwamba shujaa wake hapendi watu weusi. Comments ni nyingi sana. Kuna huyu anasema, "The most racist American president in modern history, and yet black Americans will still vote for this man," kwamba rais mbaguzi katika historia ya Marekani, lakini bado Wamarekani weusi watampigia kura. "So very sad for this woman, but then again the hard truth is Joe has always been this way," kwamba Joe amekuwa hivi siku zote, kwamba hapendi Wamarekani weusi. Wengine anasema, "It's so sad that she had to find out the hard way that Joe BIDEN, the segregationist, is still a segregationist," kwamba mtengaji huyu siku zote. Mwingine anasema, "That's legitimately one of the saddest videos I have ever seen. I feel bad for that poor girl," and keeps going forever. He ignores her for so long. Kwamba ni moja kati ya video zinazohuzunisha sana nimeziona. Najisikia vibaya kwa huyu msichana, bado amempuzia kwa muda mrefu sana. The look says it all. She's feeling embarrassed that he didn't acknowledge her. This is who he is and always has been. Mwingine anasema, "He really did just blatantly disregard her. I can hardly believe he did that." Comments nyingi sana, na actually hao wengi wanao comment hapa ni wazungu pia, ambao wanasema kwamba Joe BIDEN ameonyesha ubaguzi wa wazi wazi kwa huyu binti mweusi ambaye alikuwa hapo shabiki yake kamwacha, na Joe BIDEN akiendelea kufanya hivyo kwa wazungu wenzake. Niambie mtazamo wako kwenye comment.